Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika Morning Light katika siku hii ya leo, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni tena katika programu yetu ya Morning Light ambayo inakuja kwako kutoka hapa Gilgal, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi nikikusalimia katika siku njema hii ambayo Mungu wetu ameifanya. Na naomba nikupeleke moja kwa moja katika kitabu cha Luka sura ya 24. Nitasoma mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Biblia inasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao wale walio nao na wao na wale waliokuwa pamoja nao. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Na nataka nizungumze kuhusiana na neno linaloitwa moyo unaowaka na moyo uliozimika. Bwana wetu Yesu asifiwe. Moyo unaowaka na moyo uliozimika. Habari hii tuliyoisoma ina mambo ya kutusaidia. Ni habari inaongelea ndugu ambao walikuwa na matumaini kuhusu Yesu wakati wakitembea naye, nao wenyewe wakiwa ni wanafunzi wa Yesu. Wana imani ya kwamba Kristo Yesu atakuja kuwa mkombozi wa taifa lao la Israeli. Na Yesu akawa ameuawa kwa hukumu iliyotolewa na wakuu wa makuhani, na Pilato akaidhinisha kifo cha Yesu, na Yesu akasulubiwa na kuuawa. Sasa siku hiyo ni siku ya tatu, watu wana taarifa mpya kwamba mwili wake haumo kaburini. Kila mtu ana wasiwasi kwa jinsi yake, kila mtu ana maswali kwa jinsi yake. Katokea ndugu ambao walikuwa wakitokea kijiji kinaitwa Emau, si mbali sana kutoka Yerusalemu. Biblia inasema ulikuwa ni mwendo wa masaa mawili kutoka Yerusalemu kwenda Emau. Na watu hawa ambao mmoja wao jina lake alikuwa akiitwa Kleopa, wakiwa njiani wameinama nafsi zao, na huku wanazungumza kwa masikitiko makubwa, hoja zisizo na majibu, wakiwa na huzuni ambayo hawajui nani ataifumbua. Bwana Yesu akawatokea akitembea pamoja nao bila wao kumtambua, akahojiana nao, akafunulia maandiko yaliyomhusu Kristo tokea Musa, manabii pamoja na Zaburi, lakini hawakuelewa. Walipofika nyumbani kwao huko Emau, Bwana Yesu akakaribishwa na wao nyumbani, kwa kuwa ilishakuwa jioni sana. Wakamwomba alale hapo ili kesho aendelee na safari yake. Na wao hawakuwa wamemuuliza yeye hasa ni nani na anakwenda wapi. Maandiko hayaonyeshi hivyo. Baadaye Yesu akiwa ameketi nyumbani kwao, chakula kikaletwa, akachukua mkate akaumega, halafu akawapa. Wakati amewapa, Biblia inasema wakafumbuliwa macho, wakamtambua. Walipomaliza kumtambua, mara akatoweka katikati yao.
Akaondoka. Watu wale wakasema neno ambalo ndio ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Wakasema hivi: je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Mioyo haikuwaka? Hapo ndipo nimepata ujumbe kwamba kumbe kuna mioyo inawaka na kuna mioyo inazimika. Mioyo ikiwa inawaka, moja ya sifa ambazo mioyo inayowaka inatokea au zinayo mioyo hiyo ni mioyo ambayo inamtambua aliyemwamini, iliyomwamini. Mtu ambaye moyo unawaka ana hakika na anamjua aliyemwamini. Hakuna jambo ambalo litamtikisa katika imani. Hakuna shida, dhiki, adha, hatari, upanga, njaa, kama anavyosema Mtume Paulo, ambavyo vyaweza kumtenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Moyo unaowaka ni moyo imara sana katika imani, kwa sababu tu kubwa kwamba unamjua yeye aliyemwamini, unamfahamu vizuri Yesu, wala Yesu kwake si fumbo. Yesu ni halisi kwake, anamjua katika mazingira yote, ana ufahamu wa Mungu katika mazingira yote, anamjua na ana imani kubwa katika Mungu. Hatetereki, hayumbi, hakati tamaa, hachoki, kwa sababu anamjua aliyeamini. Moyo ukiwa unawaka, moyo unaowaka unalijua neno la Mungu. Mungu akisema naye anaelewa, anajua Mungu anachozungumza, anatambua maandiko yote yanayohusu Mungu, anayajua vizuri. Kwa hiyo yeye kwa upande huo ni mtu ambaye kila andiko linampa faida, kila andiko linamtia nguvu, kila andiko linampa ufunuo, kila andiko linampa nguvu za kusonga mbele, kila andiko linampa uhakika wa Mungu wake, kila andiko linamwonyesha makusudi ya Mungu kwa maisha yake na kwa dunia. Anaona sura ya Mungu katika maandiko, anaona sura ya Mungu na mapenzi ya Mungu na kazi za Mungu katika neno la Mungu. Neno la Mungu kwake ni chimbuko la nguvu zake. Neno la Mungu ni chimbuko la miujiza yake. Neno la Mungu ni chimbuko la baraka zake. Neno la Mungu ni chimbuko la upaji wake. Neno la Mungu ni chimbuko la afya yake. Neno la Mungu ni chimbuko la uzima wake. Neno la Mungu ni chimbuko la amani yake. Neno la Mungu ni chimbuko la ushindi wake. Kwa sababu mtu huyu ndani ya neno la Mungu anaona utajiri mkubwa, kwa sababu analiona neno la Mungu na nguvu iliyomo katika hilo neno anaiona, kwa sababu nafsi yake inawaka, moyo wake unawaka, moyo wake uko hai, moyo wake una nuru. Jina la Yesu libarikiwe. Roho wa Mungu anawaka ndani ya moyo wake, na kwa sababu hiyo kila neno anaona muujiza ndani mwake, anaona baraka, anaona uzima ndani ya neno. Neno kwake haliwi kama stori, haliwi hadithi tu, haliwi masimulizi, haliwi maandishi yasiyo na nguvu. Kuna watu ambao maandiko ya neno la Mungu wanayaona kama maandishi mengine yasiyo na nguvu yoyote ndani mwao. Ndio maana hata hawayatafuti, hawana njia nayo, hawana shauku hata ya kuyasoma, kwa sababu kwao ni maandishi. Mafundisho ya neno la Mungu Kwao ni story, ni habari za mhubiri. Hawayaoni kama neno la Mungu, wanayaona kama maneno ya mhubiri, kama habari zitokazo kwa mhubiri. Hawatishwi na hilo neno, kwa sababu kwao si neno la Mungu, kwao ni mahubiri ya mhubiri. Lakini mtu ambaye moyo wake unawaka, akisikia neno anamwona Bwana, anaziona nguvu za Mungu. Ndio maana wakajishangaa, imekuwaje tukashindwa kuelewa maneno ya Mungu aliyotusomea tangu Musa, manabii na Zaburi? Nini kimefanya tusielewe? Ni kwa sababu mioyo yetu ndani ilikuwa imezimika. Mioyo ikiwa imezimika, watu hata neno lingesemaje hawalielewi, hawapati ufunuo hata wangesomaje, hata wangeambiwaje, hawapati ufunuo halisi wa maisha yao kwenye neno la Mungu, kwa sababu ndani kumezimika. Mioyo ambayo imezimika haiokoti kitu neno la Mungu linaposema. Neno la Mungu likizungumza, hana anachookota kinachoenda moja kwa moja kwenye haja ya maisha yake na kwenye uhalisia wa maisha yake, maana ndani kumezimika. Anaishi na moyo uliozimika. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo kuna mioyo imezimika. Wakasema, je, mioyo ndani mwetu ilizimika, haikuwa inawaka. Mioyo inayowaka iko tayari kwa kazi ya Mungu kwa muda wowote, ufaao na usiofaa. Mioyo inayowaka, mioyo inayowaka haina udhuru kwa kazi ya Mungu. Mioyo inayowaka haina hofu ya mazingira kwenye kutenda kazi ya Mungu. Mioyo inayowaka inaenda popote kwa ajili ya Kristo na inatenda lolote kwa ajili ya Kristo. Mioyo inayowaka haijui kujihurumia inapokuja kazi ya Kristo. Kazi ya Kristo inapotokea mbele yao, mioyo inayowaka haina hofu, haiogopi, haijihurumii, haijikatii tamaa, haijisingizii udhuru. Mioyo inayowaka. Mara mioyo ilipowaka, wale wale waliomwambia Bwana usiende ni usiku, mioyo iliwaka, wao wenyewe waliondoka usiku, wakarudi Yerusalemu, wakaanza kutangaza habari za kufufuka kwa Yesu. Maana sasa mioyo inawaka, usiku si shida kwao, usiku si kizuizi, umbali si kizuizi kwa mioyo inayowaka. Watu ambao mioyo imezimika ndio umbali inakuwa kizuizi. Siendi ni mbali, ibada iko mbali, siwezi kwenda, ninaogopa kwa sababu naona kama watu wataniona vibaya, watu hawatanielewa. Watu mioyo imezimika, wana udhuru wa kila aina, lakini mioyo inayowaka haina udhuru, iko tayari kwa ajili ya Kristo kutenda, kunena kwa ajili ya Kristo bila kujalisha mazingira, hali na umbali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mioyo ilipokamata moto baada ya kufunuliwa maandiko ya Kristo, wao wenyewe waliodhani usiku unatisha wakamzuia asisafiri usiku, wao wenyewe walisafiri usiku, wakaenda kutangaza habari za kufufuka kwa Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa sababu hiyo, ni maombi yangu asubuhi ya leo, kubali kumkaribisha Roho Mtakatifu, kubali kurudi mbele za Mungu, kubali kumwita Mungu, mwambie Bwana, nafsi yangu, moyo wangu umezimika ndani mwangu. Kuna mambo napaswa kuwa nafanya siyafanyi, maana nimezimika. Kuna imani napaswa kuwa ndani yangu sasa imepotea kwa sababu nimezimika. Kuna kiu ya kukujua nimeipoteza, ninakujua kama nakupapasa, kama sikujui hivi, maana ndani kumezimika, sikuoni sawasawa. Bwana, naomba nisaidie. Mwite Bwana, maanisha kuomba ndani mwako kuwake tena, Mungu aje awashe tena ule moto wa moyoni mwako kuwake kusizimike tena katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuwa na moyo unaowaka na usiwe na moyo uliozimika tena. Wakristo wengi tunaogopa, tuna shida nyingi, tuna kukata tamaa kwingi kwa sababu ndani kumezimika. Mungu atuwashe tena katika jina la Yesu, amen. Baba uliye mwenyezi, tunaomba moto wa yule Roho wako tena. Naomba moto wa Roho wako kwa kanisa lako, kwa watakatifu wako, kwa watu wako ulioita kwa jina lako. Washa tena ule moto na kusihi. Ziko nafsi zimezimika, kazi yako imekuwa kama imesimama, kama haiendi, watu wanalia na kujihurumia. Ninaomba Bwana, hebu tusaidie, lisaidie kanisa lako, wasaidie waaminio kuwake tena huko ndani, moyo uwake tena katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Asante, umwema na mwaminifu, unaweza kutuwasha tena. Nami naamini ujumbe huu, kuna watu wanakamata moto tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu, amen.